Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 6, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White kwenye Mlima wa Mizeituni katika Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 237 hadi 247. Mambo mengi yanatokea duniani yanayovuruga sana. Watu wanaogopa sana kile kinachotokea. Kama Waadventista wa Sabato, tukiwa na aina fulani ya ufahamu wa pekee wa matukio, tunawezaje kutumia mambo haya kuwaelekeza watu katika tumaini tulilo nalo katika Yesu na ahadi ya kuja kwake? Kwa sababu hatujui wakati kamili wa kuja kwake, tumeagizwa kukesha. Heri watumwa wale ambao Bwana ajapo atawakuta wanakesha. Luka 12:37. Wale wanaokesha kwa ajili ya kuja kwa Bwana hawawezi kungoja katika hali ya kukaa bila kufanya kazi. Kutarajia kuja kwa Kristo ni kuwafanya watu wamche Bwana na kuogopa hukumu zake juu ya uasi. Ni kuwaamsha ili waijue dhambi kubwa ya kukataa rehema anayoitoa. Wale wanaokesha wakimsubiri Bwana wanazitakasa roho zao kwa kuitii ile kweli. Pamoja na bidii ya kukesha, kutakuwepo na kufanya kazi kwa dhati. Kwa kuwa wanajua kwamba Bwana yupo mlangoni, juhudi yao inaamshwa ili kushirikiana na viumbe watakatifu wenye uwezo wa juu katika kazi ya wokovu wa roho. Hawa ni watumwa waaminifu na wenye hekima ambao watawapatia watu wa nyumba ya Bwana posho kwa wakati wake. Luka 12:42. Wanatangaza ukweli ambao unapaswa kutangazwa sasa, kama vile Henoko, Nuhu, Ibrahimu na Musa, kila mmoja alivyotangaza ukweli kwa wakati wake. Ndivyo watumishi wa Kristo sasa watakavyotangaza onyo maalum kwa kizazi chao. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Ni jambo moja kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni jambo tofauti kutoa kwa kujitoa kafara. Kuna tofauti gani na kwa nini tofauti hiyo ni muhimu? Swali la pili. Kwa nini Mungu hakuzuia kuteswa kwa watu wake kwa karne nyingi na katika ulimwengu wa leo? Ni kwa namna gani wazo la pambano kuu linatusaidia kuelewa kwa kiasi fulani kwa nini mateso yapo? Swali la tatu. Ni ishara gani za kuja kwa Kristo zinazojitokeza wazi kwako hasa katika ulimwengu wa sasa? Swali la nne. Fikiria juu ya hali ya wafu na ukweli kwamba wafu wanalala hadi Kristo atakaporudi. Wafu hufumba macho katika mauti, na ni jambo gani hasa linalofuata wanalolijua? Wazo hili linatusaidiaje kuona kwa hakika mtu binafsi jinsi kuja kwa Kristo mara ya pili daima kuu karibu sana? Hii ni Septemba 6, siku ambayo inahitimisha mafundisho yetu katika somo la 10, somo ambalo lilikuwa na mada inayosema siku za mwisho. Kwa mapenzi ya Bwana tukutane tena tunapoenda kuiangazia mada ya 11 ya robo hii, mada inayosema kuchukuliwa na kushtakiwa.